بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam العلامة الألباني رحمه الله تعالى، tulifikia موضوع ya wad'u al-yadaini al-yumna ala al-yusra wa kayfiyatuhu, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto na namna anavyotakikana mwenye kuswali kuweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto. Qala rahimahullah: thumma yadh'u yadahu al-yumna 'ala al-yusra 'aqiba at-takbir. Baada ya takbiratul ihram, moja kwa moja mwenye kuswali ataweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Wa huwa min sunanil anbiya'i alayhim salatu wassalam. Na kusimama kwa namna hii ni sunna ya mitume alayhim salatu wassalam, kuwa mitume wa Allah wanapofanya ibada yao ya swala walikuwa wakiweka mkono wao wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Qala wa amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha masahaba wake kufanya hivyo, bimaana kuweka mkono wao wa kulia juu ya kushoto katika sala. ثم قال الشيخ الألباني رحمه الله: فلا يجوز إسدالهما، haijuzu kukhalifu hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akawacha sunna kama hii ambayo amewadhib na kudumisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuifanya. Na kama tulivyotaja katika darsa ya jana kuwa yapo madhehebu ambayo huweka mkono chini kama Almalikia, wao huweka mkono, bali wapo katika wanaovyuoni wao waliotunga vitabu katika kunusuru kauli ya kuweka mkono chini bila ya kuweka kulia juu ya kushoto, ingawa dalili ziko wazi katika adilla zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wa qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam a'zamu, na maneno ya Mtume sallam ni matukufu zaidi, na kitendo cha Mtume sallam ni kitukufu zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo hata kama imam amesema kinyume, pengine amesema hivyo kwa kuwa hakufikiwa na dalili ambazo ziko wazi kuwa Mtume sallam amefanya na kuamrisha jambo hili, yeye atakuwa ana udhuru kwa kusema yale aliyosema, lakini yule anayefuata baada ya kubainikiwa itakuwa aingia katika makosa. Kwa hivyo usawa ni kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kiigizo chetu kizuri. Tena ikiwa mtu ataka kuiga, basi wa kwanza kuwekwa kuigwa nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maadamu alikuwa akiweka kulia juu ya kushoto, basi Falhamdulillah, tutafuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha akaeleza namna, na hii namna insha Allah taala tutakuja kuizungumzia biidhnillah taala, ingawa masala ambayo leo pengine labda tutagusia ni kuzungumzia hukmu wad'i al-yumna ala al-yusra fi as-salah, hukmu ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika swala. Mwanzo tutatanguliza na kutaja dalili zilizothubutu za kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. An Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. حديث ya kwanza ni hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu wa ardhah, ambayo huyu sahaba sema kana an-nasu yu'marun, walikuwa watu wakiamrishwa, bimaana hili jambo alikuwa akiliamrisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuamrisha masahaba wake. Kana an-nasu yu'marun an yadha'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah, kuwa mmoja wao aweke mkono wake wa kulia juu ya dhiraa yake ya kushoto katika nini? Katika swala. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha masahaba wake. Qala Abu Hazim la a'lamuhu illa yunmi dhalika ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ay yarfa'uhu ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith rawahu al-Imam al-Bukhari. Asema sioni hilo alilolitaja Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu isipokuwa hii amri ainyanyua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si yoyote mwingine. Sababu asl katika amri yoyote ambayo masahaba wakisema tumeamrishwa, bimaana aliamrisha nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال وكان صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على اليسرى، رواه مسلم. Mtume sallam alikuwa yeye mwenyewe kwa kitendo chake akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa kitendo chake mwenyewe alikuwa akiweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, na hadithi mpokewa na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. ومر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل وهو يصلي وقد وضع يده اليسرى على اليمنى. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akamwona sahaba yuwaswali. Katika swala yake ile sahaba ameweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia, yani kinyume na vile anavyofanya Mtume sallam na alivyoamrisha. Bimaana badala ya kuweka kulia juu ya kushoto ameweka kushoto juu ya kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona huyu bwana fantazaaha, akauvuta ule mkono wake, wa wadaa al-yumna ala al-yusra, kisha akamweka wa kulia juu ya nini? Juu ya kushoto. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad. Na hapa tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo alikuwa akilitilia mkazo sana, kiasi cha kuwa akimuona mtu amekosea katika hili jambo akimbadilisha na kumrekebisha ili asimame sawa sawa. Hii pia ni katika dalili. Pia katika hadith zilizothubutu, hadith Wa'il ibn Hujr annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi as-salati. Asema Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu kuwa alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika swala alinyanyua mikono yake, na haya tushawahi kuyazungumza huko nyuma. Kisha yani kabbara, leta takbira, akanyanyua mikono yake. Wasafa Hammamun hiyala udhunaihi, yani kiasi cha nini? Cha masikio yake, urefu wake. Thumma iltahafa bithawbihi, kisha akajifunga na nguo yake.
Thumma wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, akaweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto. Falamma arada an yarka'a akhraja yadayhi min ath-thawbi thumma rafa'ahuma thumma kabbara faraka'a. Alipotaka kurukuu akatoa mikono yake kutoka katika nguo ile ambayo alikuwa amejifunga nayo, amejifunika nayo juu, kisha akanyanyua mikono yake akaleta takbira, kisha akarukuu. Falamma qala sami'a Allahu liman hamida rafa'a yadayhi falamma sajada sajada baina kaffayhi. Almuhim, alhadith rawahu Imam Muslim. Aeleza hapa Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu arda namna alivyokuwa akiswali Mtume sallam, na shahid alikuwa Mtume sallam akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, ndio ikabidi atoe mikono yake anyenyue juu tena, kwa sababu ilikuwa ameweka pamoja. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا معشر الأنبياء أمرنا بتعجيل فطرنا. Mtume صلى الله عليه وسلم asema sisi mitume, yani yeye pamoja na mitume wengine, wameamrishwa kufanya upesi katika kufuturu, bimaana pindi jua linapotua tu walikuwa mitume wa Allah wakifuturu. Hii ni sunna ambao walikuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo jambo la kwanza katika sunna za mitume ni kufuturu mapema. Qala inna ma'shar al-anbiya umirna bita'jili fitrina wa ta'khiri suhurina, na kuchelewesha kula daku. Wameamrishwa kuchelewesha kula daku. Na haya mawili yote sisi tukhalifu. Sisi twala daku mapema, yani bimaana pengine mtu akitoka salatu tarawih akifika nyumbani amesimama kidogo amechoka, ndio wala kabisa daku, ajihesabu ndio mimi nimekula daku, ambapo daku ni wakati wa sahar, ni wakati wa sahar, yani bimaana qubail alfajr, kabla ya kuingia alfajiri pale mwisho ndio atakana mtu afanye nini, ale daku. Na ndio daku hili ukilila lina athari katika somo yako, bimaana la kupa nguvu zaidi kuweza kuendelea na somo yako bila kupata matatizo. Ama ukila mapema sana kile chakula hupotea katika mwili wako mapema. Ukiamka alfajiri ndio wamuona mtu mwingine akifunga na hasira kweli kweli, asiguswe. Somo itufundishi hivyo, yeye ana hasira kweli kweli. Kwa nini? Ana njaa. Sasa wewe mwenyewe ukufuata sunna ya Mtume sallama katika kula daku, lau kama ungelifuata. Sasa hivi mtu aweza kula chakula cha asubuhi ikawa hana haja ya kula ghadaa mpaka usiku, pengine labda kakaa wala hana tatizo lolote. Sasa waonaje akila daku vizuri qabla alfajr, kabla alfajiri kuingia, atapata nguvu ya kuweza kusubiri ile njaa mchana mzima, wala hana tatizo lolote. Hii ni katika baraka ndani ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, wa an nad'a aymanana ala shamailina fi salah. Katika mambo ambayo tumeamrishwa sisi mitume asema kuweka mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto katika sala. Haya ni mambo ambayo mitume wameamrishwa. Alhadith rawahu Ibn Hibban wa sahahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala fi sifati as-salah. Kwa hivyo hizi hadith tulizozitaja zote ni ushahidi wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika swala. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. والحكمة في وضع إحداهما على الأخرى أنه أقرب إلى الخشوع ومنعهما من العبث، والله تعالى أعلم. أنه أقرب إلى الخشوع ومنعهما من العبث. حكمة ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ni kuwa kisimamo kama hiki ndio khushu' huwa zaidi kuliko lau kama mtu atasimama kwa kunyosha mikono. Khushu' ya mtu huwa zaidi akifunga ile mikono yake kuliko lau kama atasimama mikono ikiwa iko chini. Na kuizuia ile mikono kutokamana na kufanya harakati nyingi, sababu ukishaizuia hapa itakuwa haraka si nyingi.
Kuliko lau kama mtu angeweka chini, haraka zitakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ukizuia ile mikono, wazuia zile harakati nyingi ambazo lau kama ingelikuwa kufanya hivyo zingekuwepo katika mikono ya mtu anaposwali. Hizi ni katika hikma ambazo wazitaja wanawavyuoni, wallahu a'lam. وبعد استعراض الأدلة نذكر حكم وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة فنقول. Baada ya kutaja hizi adilla na kuziweka wazi, sasa tuzungumzia hukumu ya kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika swala. الهيئة التي يكون عليها المصلي في الصلاة حال القيام ألا وهي وضع اليد اليمنى على اليسرى. Ile haia, namna anavyotakikana asimame Muislamu katika swala, nayo ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika swala. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam amara bihadhihi sifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha sifa kama hii kwa mtu asimame namna hii. Walmanqulu saraha min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam huwa dhalika, na kile kilichonukuliwa wazi wazi katika kitendo cha Mtume sallama ni kuwa alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Bal amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ashabahu bidhalika, bali Mtume sallama amewaamrisha masahaba wake kufanya hivyo. Na zote hizi ni dalili tumezitaja, kana nasu yu'marun, kwa hivyo ni amri ilikuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فهذه النصوص يقضي ظاهرها بوجوب وضع اليد اليمنى على اليسرى في قيام القراءة في الصلاة. Hizi nusus tulizozitaja kwa dhahiri yake zabeba uwajibu wa kuweka mtu mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika kisimamo chake cha kisomo katika swala. Tumeita qiyamu alqiraa fi as-sala kwa sababu i'tidal si qiyam alqiraa, pale kuna hukumu yake tofauti na ile kabla ya rukuu. Kabla ya rukuu ndo kisimamo cha kisomo, pale anaposoma suratul Fatiha na pengine sura baada yake ambayo yapendekezwa. Akifanya vile ndiyo pale anapoweka mkono wa kulia juu ya nini? Juu ya mkono wa kushoto. طيب. وجمهور العلماء أن ذلك على الاستحباب. Wengi katika wanavyuoni wamekwenda kwa kauli ya kuwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto ni mustahab, jambo ambalo lapendekezwa. Na hapa hatuko katika kutaja kaul kuilazimisha kuwa ni wajib hii kaul tutakayoitaja sisi iwe ndio mtu ataifuata. La, kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya, na khilaf katika masala ni sair, ni masala ijtihadia. Wako wanaoviona waliosema kuwa ni wajib, wengine wanasema kuwa nini ni mustahab. Kwa hivyo yule atakayebainikiwa kwa dalili kuwa ni mustahab afuate ni istihbab, na yule atakayebainikiwa kwa dalili kuwa ni wajib afuate kuwa kauli ni kauli ya wujub. Wala hii haimaanishi kuwa mtu afuate matamanio ya nafsi, la. Angalia dalili ile ambayo dalili kinaisha, fuata. Kwa hiyo utakachokitaja hapa ni kulingana na zile adilla zinavyodhihirika. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. وجمهور العلماء أن ذلك على الاستحباب، والصارف لهذه الأوامر من الوجوب إلى الاستحباب أنه ثبت عن أحد الصحابة وهو عبد الله بن الزبير رضي الله عنه أنه كان يصلي مرسلا يديه. Wakawa watafuta kile kitakachoondoa hii amri, kwa sababu amri katika sheria ikija ni wajibu. Al-asl fi al-amr al-wujub, isipokuwa ikija sarif ya kuondoa katika wajibu kuipeleka katika istihbab. Wakasema dalili ya kuwa ni mustahab ni kuwa kama ilivyo katika Musannaf Ibn Abi Shayba kuwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu alikuwa akiswali mikono yake ikiwa nini? Ikiwa chini. Alikuwa hafungi mkono wa kulia juu ya kushoto. Ma'lumun anna fi'l as-sahabi fima la majala lirra'yi fihi lahu hukmu ar-raf', ni jambo ambalo linajulikana kuwa sahaba kufanya kitendo chochote kile ambacho pale hairuhusiwi mtu kuweka rai yake, itakuwa hukumu yake ni kuwa amemwona nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh sha'nu as-salah ibada, sote tufahamu kuwa sala ni ibada, wal ibadat tawqifiyya, na ibada ni tawqifiyya, haijuzu mtu kufanya nini, kuzua jambo ambalo hakulifunza Mtume sallama katika ibada ya sala. Fadalla dhalika ala anna wad'a al-yad al-yumna anna wad'a al-yad al-yumna ala al-yusra fi as-salati laysa min al-wajib. Hadha huwa dalil al-jumhur fima janahu ilayhi. Wakasema basi hii ni dalili ya wazi kuwa kule kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika swala sio nini, sio wajib. Hii ndio kauli ya jumhur ulama. Walladhi yadhharu wallahu a'lam anna wad'a al-yad al-yumna 'ala al-yusra min al-wajibat, na inaodhihiri zaidi katika dalili hizi kuwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto ni wajib wala sio mustahab. وليس له قرينة تصرفه عن الوجوب مع مداومته صلى الله عليه وسلم وقوله صلوا كما رأيتموني أصلي. Na hakuna sarif ya kuondoa hii hukumu kutoka katika uwajibu kuileta katika kuwa ni istihbab ya pendekezo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi mwanzo alidumisha haia kama hii, hakuwahi kuacha kama ilivyothubutu katika dalili tulizozitaja. Pili, Mtume sallallahu alayhi asema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali, na hii ni dalili, na wamemuona akiswali kuweka mkono wake wa kulia juu ya nini, juu ya kushoto. Wa amma ma nuqila an salaf, ama hichi kilichonukuliwa kutoka kwa salaf kama Abdullah ibn Zubair, fallahu a'lam bi sihhatihi, Allahu a'lam ikiwa imethubutu au la. Wa ala fardhi sihhatihi, tuchukulie kwa mfano imethubutu, imesihi, fala'allahum ta'awwalu an-nusus alwaridata fihi, pengine labda zile nusus zilizokuja walifanya ta'wil au lam yattali'u alaiha, au hakuona hizi nusus zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam binadamu. Tulizungumza katika darasa iliyopita kuwa hakuna yeyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuna sehemu katika sheria itampita. Hakuna ambaye atakuwa ni yani ahata bishariati biakmaliha, la yujad hadha. Hakuna ambaye ati sheria yote Uislamu aijua yeye, kuwa hakuna kitu hajui, la. Na tukatoa mifano mingi sana, na katika mifano tuliyotoa ni tukio la kifo cha Mtume sallam. Makumbuka vizuri kuwa Umar Khattab radhiallahu anhu alikuwa amekataa jambo hilo kuwa Mtume sallam mfariki. Abu Bakr radhiallahu anhu akaja kusoma aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Umar akasema fakaannaha nazalat yawma idhin, ile aya ni kama naisikia mara ya kwanza na ameihifadhi, na hii ni aya ya Qur'an. Kwa nani ambaye ameaminisha kuwa yajua kila kitu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Hata sahaba pia mmoja mmoja aweza kupitwa na jambo ambalo mwingine amelisikia yeye hakulisikia. Na mawaqif kama hizi kwa Umar al-Khattab ni nyingi sana. Lau kama utaangalia katika tarehe ya Umar al-Khattab, mara nyingi sana amepata katika mawaqif kama hizi na akarudi nyuma radhiallahu anhu arda. Akitajiwa aya ama hadithi akarudi nyuma radhiallahu anhu wa arda. Kwa hivyo hakuna yeyote, ikiwa Umar al-Khattab radhiallahu anhu arda aweza kupitwa namna hiyo, je, huyo imamu unayemfuata hajakuwa mwanachuoni zaidi ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu arda, wala hajakuwa zaidi mwanachuoni kuliko masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na pamoja na hayo aweza kuwa sahaba amepitwa na hadith, pengine labda yeye alimsikia Mtume sallam hadith ambayo ni mansukha, yani hadith mansukh, mwingine akasikia ile nasikh iliyofuta ile hukumu. Na hii mifano yake pia ni mingi, kama hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallam ameamrisha anayekula chakula kilichopikwa atawadhe. Kwa hiyo kila kinachopikwa ukila wewe kimepikwa na moto, masan nar, kila kitu chochote ambacho kimeguswa na moto, ukila wewe mchuzi, ukila wali wako umepika, mwanzo ilikuwa ni lazima ufanye nini? Utawadhe. Kisha ile hukumu ikafutwa, lakini Abu Hurairah radhiallahu anhu warḍa amehifadhi hadithi kabla. Ile hadithi alipoihadithia Ibn Abbas akamwambia, ya Aba Huraira, Araaita alladhi yatawadhau bilma'i sakhin, waonaje Abu Huraira mtu akitawadha na maji ya moto itabidi atawadhe kutokamana na kutawadha, itakuwaje? Hukumu ishafutwa, lakini Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa hajui kama ile hukumu ifanya nini, imefutwa. Binadamu aweza kupitwa na jambo. Na Abu Huraira akakasirika kwa maneno ya Ibn Abbas, akamwambia ya ibn akhi, idha haddathtuka bihadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala tadrib li al-amthal, mimi nikikwambia Mtume sana amesema usinipigie mifano. Lakini ukweli wa mambo, hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu katika kadhia hii ilikuwa ishafanya nini hukumu yake? Ishafutwa, hukumu yake haiko tena, lakini ilikuwa haijamfikia Abu Huraira kuwa hukumu yake ishafanya nini. Na mifano kama hii ni mingi, mifano kama hii ni mingi, sababu binadamu aweza kupitwa na jambo moja mawili katika sheria kampita. Kwa hiyo huwezi kuja hapo ukatuambia kuwa imamu wangu ansema basi lazima iwe hivyo. Sasa si lazima iwe hivyo, aweza kuwa labda pengine ni binadamu, yeye ana udhuru. Na ndio maana amthal Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi kaandika kitabu Raf'ul Malam anil a'immati al-a'lam. Nenda kasoma kile kitabu, utawacha taasub. Amewatetea vizuri sana aimma, pamoja na kwa Ibn Taymiyyah ambaye yeye aliwatusi maimamu na uongo mtupu. Allahu musta'an. Fala yudhannu fihim almukhalafa ma'a alilm, atudhani salaf kuwa walikhalifu sunna pamoja na kuwa walikuwa wajua ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala fardhi ilmihim bil adillati wa mukhalafatihim laha, tuseme kwa mfano walizijua dalili kisha wakakhalifu hizo dalili, falibratu bidalil. Sisi hatutaangalia alikhalifu dalili, sisi tutaangalia dalili yasema nini. Wallahu alhadi ila sawa'i sabil. Kwa hivyo hii ndiyo qaul ambayo tumeona pengine labda yaweza kuwa ndio rajih, kuwa ni wajib, na ndio qaul al-Imam Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, na ndio qaul al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ingawa tusema kwa jumhur ulama wamekwenda kuwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto nini ni mustahab wala sio wajib. Wallahu ta'ala a'lam. Aina tudha'u al-yadayn, hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika darasa itakayokuja, ni sehemu gani ataweka mikono yake, yani kulia juu ya kushoto. Je, ataweka kwenye kifua, juu ya kitovu, chini ya kitovu? Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika darasa itakayokuja na masail mengine yanayofungamana na mada hii. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.